Okay, so kwa hiyo tumefanya tayari bias, tumefanya na transit. Transit tumefanya.
Naam,
Transit tumefanya.
transit.
Yeah, hii structure transit na
Ah, transit.
structure transit.
Hapana, structures transit hatujafanya. Hatujafanya hizo.
Okay.
Tulisoma tu zile phase, alafu tukasoma na level regular na hizo flip level na phases zile bullish na zile liquidation basi.
So sasa hapa kinachofuata ni tutaongelea kuhusu transit, trend transit. Tutaongelea kuhusu transit ambayo tunaangalia trend transit na structure transit. Alafu pia tutaangalia kuhusu trend, alafu pia tutaangalia kuhusu trend ambayo ni extended trend na overextended trend.
Ndio. Overextended trend na nini?
Extended trend na overextended trend.
Sawa.
Yeah. So sasa ukiwa na swali you just ask kwa ajili tunategemea kwamba tutategemea kwamba tunakuwa tuna to, I need to get done with every part kwenye ya hii concept kwenye hii nani, kwenye hii session.
Sawa.
Kwa hiyo alafu kama ukiwa na swali tumalizane nalo hapa hapa kama kwa possible.
Sawa sawa. Haya.
Okay, so tunapoongelea swala la transit,
Sawa.
tunapokuwa tunaongelea swala la transit tunamaanisha kwamba kama tukiwa tuna validate a bearish type of liquidity,
Ndio.
tukiwa tuna validate a bearish type of liquidity namna hii, hizi zinakuwa ni validations za chini. Tunasema tuna validate a bearish type of liquidity, wakati hizi za juu zinakuwa ni invalidations.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo structure ambayo tunategemea ivunjwe itupe bias kulingana na that specific session, tutazingatia, yani sio kutupa bias actually, ni kusupport bias yetu ambayo tutakuwa tayari tumeshaipata kwenye time frame kubwa. Kwa hiyo structure ambayo tutakuwa tunaizingatia, yeah, ni hizi zinakuwa ni structures.
Ndio.
Kwa hii structures zinakuwa zinatengenezwa na validation na invalidation. Kwa hiyo structures zetu zina consist of validations and invalidations. Kwa ili structure ikamilike, yeah, ili structure ikamilike ni lazima iwe na validation na invalidation.
Ndio. Na
Lakini sasa mle ndani ya structure kunakuwa na trend. Kwa hiyo structure yetu inakuwa ni tunaita ni pullback.
ndio.
This is a pullback.
Ndio.
Yeah. Sasa kama hii ni pullback, inamaanisha tukienda kwenye time frame ndogo, basi hii structure yetu ambayo ni pullback inakuwa ni counter trend.
Ndio.
Yeah, so tuta treat kila time frame kulingana na idea iliyotupa, na ndio maana tunasema each time frame has a specific thing to deal with.
Yep.
Yeah, kwa hiyo kulingana na hii time frame, hii idea tuliyopata kwenye hii session ambayo ni ya masaa 4 tuseme, sisi I mean, point, I mean tuseme nini, yani information ambayo tumepata kulingana na time frame husika ndio tunazichukua pekee, hatuhangaiki na information za time frame zingine. Halo,
Halo, nakupata?
Elewa, tumesema information ambayo tunapata kulingana na time frame husika ndio tunazifanyia kazi tu.
Ndio.
Kwa in this case tunasema hii ni validation, wakati hii ni invalidation. Kwa hiyo tutakuwa tunategemea bei iweze kuja humu ndani, iweze kufanya maamuzi ya kufanyaje, kuendelea kusell.
Ndio. Ya.
Haya ndio yanakuwa mategemeo yetu, si ndio? Kwa hiyo hii structure tutaitumia kwa ajili ya kusell, lakini sasa tutapokuja na kuinvalidate hii structure, that means tunakuwa tunaanza kufikiria kutengeneza a bullish type of liquidity, yani from being bearish to being bullish.
Ndio.
Inamaanisha kwamba tunaanza tuna hii hapa inakuwa ni transit yetu.
Mhm.
Kuvunjwa kwa ile eneo tunasema ni tumefanya structure transit from being a bearish structure to being a bullish structure, and tume transit from being bearishness to being bullishness.
Sawa sawa.
Hapo nime make it clear. Nime make it clear hapo.
Ndio.
Yeah, sasa hiyo ni structure kwenye upande wa structure. That means kwamba tunapokuwa na scenario ya namna hii, tutazingatia zaidi kupata selling opportunities maeneo haya kuweza kuendelea kushuka chini, lakini pia kuna concept zingine ambazo zinakuwa in play ambazo zinakuwa tunaweza pia zingatia, lakini hatuwezi kuziongelea hapa kwa ajili ni concept ya structure transit na trend transit. Kwa kuna concept kama FTAs, kuna concept kama FTAs, kuna concept kama ambayo FTA ni first trouble area tunaizingatia. Kuna concept kama we call this just how actually, yeah.
Ndio.
And I mean, yeah, kuna concept kama FTAs, kuna concept kama entity commands ambazo hizo zitatuambia ya hizo zitatuguide kama je tu ili eneo hapa ni la kuvunjwa ama la ku reject price.
Ndio.
Sijui kama nime make it clear.
Umemake it clear kwamba zinakusaidia kuweza kujua kama price inaweza kuja ikapa break au tunaweza kuendelea kwenda chini.
Yeah.
FTA na entity command. Sawa
Yeah. FTA kazi yake kubwa ni kutuguide tuweze kushuka, yani kuweza kutuambia trouble area ipi ndio itazuia bei yetu, itazuia price kuendelea kuelekea kwenye uelekeo fulani. Lakini on the other hand, entity command itatusaidia kuweza kujua ni eneo gani ambayo tutalitazamia kuweza kuvunjwa ili tufanye maamuzi ya uelekeo mwingine.
sawa sawa sawa.
Yeah. So kwenye upande wa structure transit ndo hiyo, lakini kwenye upande wa trend transit concept kama hizi.
Ndio,
Sa I'm really sorry, I'm really poor at drawing.
ndio. Hivyo hivyo tunaipata.
Kwa hiyo tutakuwa tunazingatia hili eneo pamoja na hili eneo. So kama kule kwenye transit ya structure tulivyosema kwamba tutakuwa tuna validate haya maeneo na kuya invalidate. So it's the same concept pia inakuja kwenye trend transit, lakini with a different approach. Tunasema kwamba kwenye transit ya structure tunasema hili eneo ni pullback.
Ndio,
This is a pullback, lakini kwenye trend transit hii ni liquidation. Tutakuwa na liquidation. Kwenye structure transit
ndio,
Structure transit tusema kwamba haya maeneo huku, unaona, kwa tusema hii ni validation, hii ni validation, hii ni validation, hii ni invalidation.
Ndio. Ndio.
This is a validation, this is an invalidation. Lakini on the other hand, huku kwenye trend transit tunabadilika kidogo, tunasema kwamba hii ni flip level, hii ni regular level, hii ni flip level, regular level, flip level, regular level.
Ndio.
What that means, humu ndani ya hizi phase zinazokuwa zinatengenezwa humu kunakuwa na hichi kitu kizima hapa. Kwa hiyo hivi vitu, hichi kitu hapa kinakuwa humu ndani ya hichi.
Ndio.
Kwa kila phase inakuwa ina
Ah, hiki kitu cha
hichi kitu hapa kinakuwa kipo ndani ya kila, kinakuwepo ndani ya kila phase, na ndio maana tunaitumia kama movement ndogo ya soko na sio kubwa.
Sawa sawa. Sawa.
Hii hapa ndio tunaitumia kama kubwa. So the same concept comes here kwamba tunapoingia humu ndani tunategemea kushuka chini, lakini tunapovunja regular level basi tunategemea tu badilike in structure. Kwa hiyo inamaanisha kwamba, I mean in trend, kwa inamaanisha kwamba hizi flip level, tunasema flip level enhances a continuation in trend while regular level enhances a change in trend. Hapo tutakuwa umepata concept. Flip level enhances a continuation in trend while regular level enhances a change in trend.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo tutakuwa tutegemea pia kwamba tunapovunja ili eneo tuweze kubadilisha mwelekeo wa soko in a long run, in a long run.
Ndio.
Kumbuka tulisema kwamba tunapovunja ili eneo tuweze kubadilisha uelekeo wa soko, lakini in a short run. Lakini huku hivi tunapovunja ili eneo tubadilishe uelekeo wa soko in a long run. Kwa hiyo unakuja kuta kwamba haya ndio maeneo mazuri ya kuweza kuchukua, I mean, swing trades.
Ah, sawa sawa.
Yeah. So pia ni muhimu kujua kwamba unapotokea huku umetoka kufanya maamuzi kwenye eneo la namna gani. Kwa hiyo hapa ndo inakuja concept ya bias. Kwa hiyo bias yako itakuguide kivipi? Ma bias yako ilikwambia kwamba tutakuwa bullish, basi why should you need to sell kwenye hili eneo hapa? Hautahitaji kusell hapa. Kama bias ilikwambia we are bullish, basi hilo eneo hapo tutalipuuzia.
Sawa kabisa.
Yeah. Sijui kama nime make it clear.
Eh, ume make it clear.
Yeah, any question kwanza kulingana na hiyo trend transit na structure transit?
Ah, hapana, mpaka sasa sijawa na swali.
Okay, that's good. Iko tunaweza enda
Yeah,
kwenye nini? Kwenye trend,
ndio.
ambapo kwenye upande wa trend tunasema tunakuwa na vitu viwili pia. Tunakuwa na extended trend na overextended trend. Kwa extended trend ndo tunasema it's a normal trend. Ni trend ambayo inafuata ile Dow Jones theory, Jones principle, kwamba tunasema tutapokuwa tuna validate, tunapokuwa tunatengeneza trend, basi hainyooki. Yani, hatutengenezi trend kusema tunanyoka from this level to this level.
Ah,
Kwa tunatengeneza trend, basi tunakuwa tunashuka na kupanda.
kwa hiyo trend ndio.
Nasema hello hello.
Ah, mimi sijaongea kitu.
Ah, okay, sawa sawa sawa.
Halo, halo, nakusikia, nakusikia.
Okay, we can go on. Okay, so tumesema tunapokuwa tunatengeneza trend tunatengeneza kwa mfumo wa kupanda na kushuka. Kama ni uptrend itakuwa hivi, na kama ni downtrend itakuwa vice versa yake.
Ndio, ndio.
Yeah, lakini haiwezekani tutengeneze ambayo itakuwa inashuka directly.
Sawa kabisa.
Ya namna hiyo, ikitokea namna hiyo, basi kuna vigezo ambavyo tutavifuata. Kwa hiyo ya tunasema kwamba trend tunazoziangalia ni based on structure, based on structure.
Ndio.
Elewa?
Ndio.
Yeah, based on structure. Kwa hiyo tutakuwa tuna trend ya kwanza ya namna hiyo ambayo tunaona tumefanya transit and structure, alafu kuna trend ya pili ya namna hii hapa ambayo pia tunaona tumefanya transit and structure.
Ndio.
Kwa hiyo hizi hapa, hii ndio trend ambayo tunakuwa tunaiongelea.
Ndio.
Sasa hatutaki kuongelea kwanza kuhusiana na time frame kubwa, kwa ajili time frame kubwa nayo ina situation zake ambao unakuja
Ndio.
kuta kama tulifanya kitu cha namna hii, basi tutatengeneza kitu kinaitwa parabolic movement, lakini hatutaizingatia hapa.
Sawa. Hiyo parabolic ndio kitu gani?
Inakuwa ni aina tofauti na overextended trend, lakini sasa utofauti wake mkubwa unakuja kuja kuwa kwamba tutazingatia eneo gani la liquidities baada ya kuvunja regular level. That's the concept.
Sawa.
Eneo gani la liquidity ambayo litakuwa linazingatiwa baada ya kuvunja regular level.
Ah, sawa.
Yeah. So tutakuja kuona tuna hii kama overextended trend. Hii hapa ya kwanza, hii ya kwanza ndio itakuwa na overextended trend, lakini ya pili inakuwa ni extended trend. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa nini tumetoka kusema kwamba tunapokuwa na level mbili ambayo tunahitaji bei itoke kwenye hii level hapa iende hapa, haitakiwi kwenda kwenye mstari mmoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Itabidi iwe inatengeneza series of highs and lows iweze kufikia hii level. Kwa hiyo tutakuja kuona kwamba kulingana na hii concept hapa, tunakuja kuona kwamba hii hapa
Eh.
haikufuata haya masharti, lakini hii hapa ndio ilifuata haya masharti.
Eh?
Kwa hiyo hii hapa inakuwa ni overextended movement ambayo haijafuata masharti yanayotakiwa, lakini on the other hand hii hapa inakuwa imefuata masharti yanayotakiwa.
Ah. Ah. Kwa hiyo inakuwa extended trend tu ya kawaida.
Yeah, inakuwa a normal trend and extended trend.
Sawa.
Sasa tunapopata situation kama hizi, tutakuwa tunazingatia sasa kwamba tunasema tunapopata pullback basi tutategemea kama ni overextended trend, basi tuweze kufanya maamuzi ya hapa hivi tuweze kuondoka kwenda juu. Lakini kama ni overextended trend, basi tunategemea kuangalia areas of liquidities ambazo zinakuwa bado hazijawa consumed huku chini, ili tuweze kuendelea kwenda na uelekeo husika.
Ah, kwa hiyo hatuishii hapo katikati.
Eh?
Ah, tuishii kwenye hii structure hapa ambayo umeichora hapa.
Hapa
Eh, hapo.
tutaweza ishia hapa, lakini pia tutaweza kuja huku chini zaidi. Sasa hiyo concept hapo inakuja baada ya tutaangalia kwenye upande wa liquidities. Kuna aina ya liquidities ambazo za kuzingatia ambazo ziko ya kuna aina kama sita hivi za liquidities ambazo tunazozingatia ambazo tutaangalia ni wapi ndo hii itaishia, kama ni either hapa ama hapa. Lakini concept yangu kubwa ninachotaka kusema ni kwamba tunapopata overextended trend, concept yangu kubwa ninachotaka kusema ni kwamba tunapopata overextended trend, basi tutategemea tufanye maamuzi kwenye hili eneo hapa, lakini tunapopata extended trend, basi tutategemea tufanye maamuzi kwenye hili eneo hapa.
Ah,
Kwa hiyo tunapopata overextended trend, tutategemea maamuzi yetu yafanyike in the previous structure, lakini tunapopata extended trend tunategemea maamuzi yetu yafanyike in the current structure. Na kwa ajili gani inakuwa hivyo?
ndio.
Tunasema kwamba tunapokuwa tuna validate bearish type of liquidity, tunakuwa tunarudi kwenye haya maeneo huku kuja kutest. Unaona, tunarudi kwenye previous areas of liquidity kuja kutest.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo tunaporudi kwenye previous areas of liquidity kuja kutest, inakuwa tunamaliza hizi liquidities ambazo zinakuwepo within, tunakuwa tunamaliza hizi liquidities ambazo zinakuwepo within these areas.
Ndio.
Tunakuwa tunamaliza hizi liquidities ambazo zinakuwepo within these areas. Kwa hiyo kama hizi liquidities zinakuwa zimemalizwa, that means tunakuwa focus zaidi kwenye bei ikija tena kurudi, tunakuwa focus zaidi kwenye kuvunja kabisa hili eneo. Sasa imagine kwenye eneo kama hili hapa tumepata hili eneo ambayo tunaelewa tunasubiria bei irudi humu ndani tuendelee kushuka chini juu, tuvalidate bearish type of liquidity, lakini instead bei ikaja ikavunja hili eneo.
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha hizi liquidity ambazo zilikuwepo hapa hazijawa consumed kwa namna yoyote kama huku hivi pengine hizi liquidity zilipokuwa zinakuwa consumed. Hizi za hapa hazijaguswa kabisa.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kama hazijaguswa kabisa, that means tutakuwa tunaangalia probability kubwa ni kwamba bei ikija itakuja kuzi consume hizi same liquidities iweze kuondoka kwenda juu. Kwa ajili gani? Kwa ajili tunasema kwamba soko haliachi eneo la liquidity ambayo inakuwa hazijawa consumed. Yani tunasema the market must consume each area of liquidity present in the market.
Ah, sawa.
Yeah, kwa hiyo tunapokuwa tunapata an area of liquidity ambayo haijawa consumed, basi tutakuwa na low probability ya kusema kwamba price itaweza ifanye maamuzi ya kuja tu kuvunja ili eneo bila sababu, wakati imeacha areas of liquidity za kuzingatia.
Sawa.
Yeah, so hiyo ndio inakuwa ni overextend, hiyo inakuwa ni overextended trend. Lakini on the other hand, kwenye upande wa extended trend nakuja kuona kwamba these areas of liquidity maeneo haya hapa, areas of liquidity maeneo haya hapa zinakuwa zipo consumed na hii movement hapa. Kwa tunakuja kuona hii movement ilitest hizi areas of liquidity za hapa, ikashuka chini, ikashindwa ku hold price ije kuvalidate, ije kuendelea kuvalidate the bearish type of liquidity, ikashindwa. Kwa hiyo ikaja ikafanya transit.
Ndio.
Yeah, lakini kwenye upande mwingine tutakuja kuona kwamba hii hapa nilishindwa kabisa kuvalidate, I mean nilishindwa kabisa consume these liquidities, lakini hii hapa ili consume liquidities, lakini mwisho wa siku ilikuja kushindwa kuvalidate bearish type of liquidity. Kwa hiyo inamaanisha kwamba bei inapokuwa inarudi huku, hatutaweza kuzingatia tena hili eneo kwa ajili ilishakuwa consumed na hii movement hapa. Instead tutazingatia maeneo ambayo yanakuwa bado hayajawa consumed ili tuweze kupata movement ya kwenda mbali zaidi.
Sawa. Ndio.
Hapo sijui nime make it clear sasa.
Aha.
Any question? Hello?
Ah, no questions. Halo, halo.
Yeah, so kama no questions, yeah, nadhani that had to be the concept today. Sijui kama tutapata some few examples to look at. So for instance, in this case hapa ni extended trend. In this case, tunaona tuko tuna validate a bullish type of liquidity.
Ndio.
Na mwisho wa siku tukafanikiwa kufanya transit. Mwisho wa siku tukafanikiwa kufanya transit maeneo haya. Kwa hiyo after transit hii inabakia kama overextended area of liquidity kwa ajili kama tulivyosema tunaitazama kuanzia hapa all the way to sehemu ambayo tumeweza kuvunja.
Mpaka
Kwa hiyo inabakia kama overextended area of liquidity ambayo sasa tutegemea bei ikija ikirudi, hatutegemei iende mpaka huku juu, lakini tutegemea iishie somewhere here tuweze kufanya maamuzi ya kuendelea kushuka chini zaidi.
ndio, ndio, Sawa,
Ya, sasa you can see hatujafanikiwa kurudi ku pull back baada ya hicho kitu kutokea. It's okay, inatokea, lakini tunachotaka kujua sio, yani sisi kazi yetu sio kucontrol soko bei irudi tu hapa, hapana. Lakini sisi tunajua kabisa kwamba bei siku ikija ikirudi, basi hili ndio litakuwa eneo la kulifanyia kazi.
ndio,
Kwa hiyo sisi hii itakuwa kwetu itabakia kama pending setup ambayo bado ipo valid. Let me make it clear.
sawa
Yeah, itabakia kama pending setup ambayo bado ipo valid, japo licha ya kwamba inapokuwa inarudi kwa mfumo huu, basi inakuwa ina tabia tofauti ambayo itatufanya sisi tusizingatie sana ili eneo kama a long term trade, lakini bado itakuwa valid pia. So yeah, yani actually yani extended okay, I'm keeping examples.
sawa sawa,
So yeah, by the way, actually hata hii hapa tutaweza treat kama extended.
ndio,
Setup H1. Kwa hiyo hapa pia tunaweza kuitreat kama extended, ambayo tutakuja kuona hapa hivi ni transit, tumepata transit maeneo hayo hapo kwa hili, yeah, hili ndio eneo ambalo tunabakia kama a new area of liquidity iliyotengenezwa ambayo tunaona ilifanikiwa kuja kutest hili eneo hapa hivi ika consume hizi liquidities afu ikashuka chini, afu baadaye ndio ikaja ikapanda.
ndio, ndio,
Kwa hiyo tutegemea bei ikija humu ndani itafanya maamuzi eneo hili hapo before iondoke, kwa ajili tayari ni overextended. Kwa hiyo bei kuingia tutategemea itaishia kwenye hili eneo iondoke.
Iondoke na imefanya hivyo.
Yeah. Any question labda?
Ah, no question so far. Ngoja niifanyie hiyo mazoezi niziangalie.
Ah, okay, poa poa. Okay, so you let me know kama kutakuwa na changamoto yoyote.
Eh, sawa basi nitaangalia sehemu ambayo naweza kupata PC, alafu nitakutaarifu labda siku ambayo nitaweza kupata labda ili niweze kukuonesha nilichokielewa.
Ah, okay, fine.
Okay, siku njema.
Okay, na pia.
Yeah.